Kwa taarifa hiyo, Tume Huru ya Uchaguzi humu nchini imesema wawaniaji nyadhifa zote za kisiasa humu nchini kwenye uchaguzi mkuu ujao watahitajika kuwa na shahada. Tume hiyo imeitaka halmashauri ya kutathmini vyeti vya masomo pamoja na tume ya elimu ya vyuo vikuu kutoa mwongozo kuhusu jinsi vyeti vya wawaniaji hao vitakavyokaguliwa na kuidhinishwa. Akiongea wakati wa uzinduzi wa juma la uhamasisho kwa wapiga kura, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alisema tume hiyo imewasajili wapiga kura wapya 149,600 tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao yanaonekana kushika kasi, huku tume ya uchaguzi IEBC ikiwarai Wakenya kujisajili kuwa wapiga kura. Akiongea wakati wa uzinduzi wa juma la utoaji uhamasisho kwa umma katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati aliwahimiza wale waliohitimu kujisajili kufika kwenye afisi za tume hiyo katika maeneo bunge.
The Commission urges persons who have attained 18 years and above to acquire national identity cards in readiness for registration as voters. The Commission equally seeks to mobilize Kenyans to register as voters during this week and encourage those eligible for registration to visit our constituency offices for enrollment.
Chebukati alisema tume hiyo imewasajili wapiga kura wapya 149,600 tangu ilipoanza shughuli ya kuwasajili wapiga kura wapya mnamo mwezi Oktoba mwaka 2018 baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
From the date of the launch to 30th May 2021, the Commission has registered a total of 149,600 new voters, bringing the total registered voters to 19,678,885.
Hata hivyo, wale wanaonuia kuwania nyadhifa mbalimbali kuanzia uwakilishi wadi hadi urais wanatakiwa kuwa wamehitimu kwa shahada ili kuidhinishwa na tume ya IEBC. Tume hiyo imesema inashirikiana na halmashauri ya kutathmini vyeti vya masomo pamoja na tume ya elimu ya vyuo vikuu kutoa mwongozo kuhusu jinsi vyeti vya wawaniaji hao vitakavyokaguliwa na kuidhinishwa.
All candidates in the 6 elective positions come the next general election must have a university degree. We are soon finalizing an MOU between the three institutions where all qualifications will be verified.
Juma la utoaji uhamasisho kwa umma hufanyika kila mwaka kuwaelimisha wananchi kuhusu majukumu ya tume ya IEBC na mipango yake kuhusiana na chaguzi, bali na masuala mengine ya kiuchaguzi.
Today, the Commission is launching AVIU at the national level and in all the 47 counties under the theme Inclusive Engagement and Education for a Stronger Democracy. Following which, related AVIU activities will be rolled out in the 290 constituencies for the rest of the week.
Balozi wa Uingereza nchini Jane Marriott amesema serikali hiyo inaunga mkono juhudi za tume ya IEBC kuandaa chaguzi huru na za haki.
Kenya is a leading democracy in the world and is setting standards across the region as well as globally. And we want to be there with you on this journey to continue to support that.
Shughuli hiyo pia inalenga kuwafahamisha Wakenya kuwa uchaguzi ni mfumo unaoendelea wala sio hafla ya siku moja. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.